Tumeona hii tasnia ya sanaa na filamu wameweza kutoa tuzo kwa Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango ambao ameufanya kwa nchi yetu kupitia miradi mbalimbali na kuwezesha nchi yetu kuingia kwenye uchumi wa kati kabla ya muda wake, ambapo tulitarajia kwamba nchi yetu ingeingia kwenye uchumi wa kati ifikapo 2025, lakini tumeweza kuingia mapema zaidi. Kwa wito wangu tu mimi kwa Watanzania wote bila kujali makundi, waendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Kwanza kusimamia serikali na kuhakikisha kwamba serikali inakusanya mapato ili mwisho wa siku fedha zinazokusanywa kutoka kwa walipa kodi wa Tanzania, na kwa sababu matokeo yake yanaonekana kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo kama mradi wa SGR, ule wa treni ya umeme tunaona kwa macho na hatua ambayo imefikia, lakini tuna mradi wa umeme wa Nyerere kule Rufiji ambao utazalisha megawati 2115 ambao nao utawezesha hata ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo mimi nitoe wito, lakini kuna ununuzi wa meli mbalimbali, madaraja sehemu za nchi kavu, majini, lakini tunazo flyover. Ukiona pale Ubungo leo, ukifika pale foleni iliyokuwa pale, ukifika pale kwa wale ambao wanaingia Dar es Salaam kwa siku za karibuni, anaweza akaona adhifu kama kulikuwa hakuna foleni. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambazo rais wetu anazifanya, lakini nitoe wito kwa makundi mengine na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kumuunga mkono rais, aendelee kufanya mambo makubwa mengine katika kipindi cha miaka 5 mingine ijayo.